Hiki ndicho malaika alichomwambia Eliya: amka ule, maana safari ulionayo ni ndefu. Maana yake safari ulionayo inategemea sana chakula ulichokula kabla ya safari. Aina ya chakula unachokula mwanzoni mwa safari inatafsiri aina ya safari ulionayo. Umeambiwa huu ni mwaka wa nuru. Siwezi nikukwambia mwaka wa nuru wakati kuna nuru mbele. Nakwambia mwaka wa nuru hii ikae as a reminder every single day. When you face darkness, unapokutana na giza kwenye maisha, sio kuhamaki. I remember niliambiwa light. The word of God is a weapon. Haiwezi ikaitwa weapon kama hakuna war. Neno la Mungu ni silaha. Sasa haiwezi kuwa silaha kama hakuna vita mbele. Kwa hiyo tunapokuambia mwaka huu iwe nuru, maana yake kuna a lot of darkness in the year. Ukiona giza kila upande, ukijiona nyakati za maisha yako umetembea alafu uko kwenye kipindi kigumu hujui hata cha kuomba, do what God did. Fanya Mungu alichofanya when everything was dark, when everything was empty, when everything was chaos and void. This is what God did. Let there be light. Kwa sababu hata wewe ungekuwa ni Mungu Jehova, ungetaka kuwasaidia watoto wako wanapoface mwaka, lazima utawaambia kitu ambacho ni against hali iliyopo huo mwaka. Kwa kama kuna hali mbaya huo mwaka, utawaambia jambo jema. Kama kuna hali mbovu huo mwaka, utawaambia jambo jema. Right? Mwaka huu nasema ni mwaka wa nuru.